Lakini sasa hivi hali yake inaendelea kutengemaa, kwa hiyo ni lazima aje. Yeye ni sehemu ya timu yetu. Hata jana tulivyoenda kumtembelea Gerard alituambia, jamani, piganeni kwa ajili ya timu, mfanye, mimi natamani nirudi nije kusaidia, na ikiwezekana kesho nitakuja uwanjani. Na leo amekuja, ametusaidia, imekuwa ni chachu, na hili ni jibu kuonesha kwamba Polisi ni timu bora kiasi gani na tunashughulika na wachezaji kwa kiwango gani. Kwa hiyo hii ni message tosha kuonesha ni mtu wetu na tutakuwa naye mpaka pale atakaporudi uwanjani.
Yale maneno yake unahisi yamechangia kwa asilimia fulani kuhakikisha kwamba labda mmeibuka na matokeo ya ushindi haya?
Of course, yeye ni mwanafamilia na alikuwa mgonjwa. Kama mwanafamilia amerudi kwenye familia, kila mtu anafurahi. Unajua polisi wana bunduki nyingi sana, lakini ikipotea bunduki moja wanaitafuta kwa nguvu kubwa sana. Sasa ile ni falsafa ya kwetu kwamba yeye alikuwa mgonjwa lakini amekuja kutunga mkono, hakufurahia matokeo ambayo tunafanya mabaya. Kwa hiyo anasema pambaneni kwa ajili ya timu, pambaneni kwa ajili ya sisi, na sisi tunapofanya vizuri na yeye bonus anakuwa ni sehemu ya timu. Kwa hiyo maisha naye anakwenda vizuri kusema kweli.
Ndio, amekuwa anawashukuru kwanza, maanake stake zake zote mnamtimizia, kama hivyo bonus mnampa, lakini alisema mkataba wake unaweza kuisha mwezi wa 6 au unamalizika mwezi wa 6. Vipi kwa atakomaliza mkataba wake, mtafanya chochote kitu kuhakikisha kwamba kama sasa hivi mpaka hali yake ikae sawa?
Gerard ni mwanafamilia, tumekuwa naye, ameumia akifanya kazi na sisi. Kwa hiyo sisi ni waungwana, wala hatuna shida. Wachezaji wengi tuna kandarasi zao mpaka msimu uishe, na yeye ni mmoja wapo. Lakini sisi ni waungwana, sisi ni wazazi, tumeishi naye kifamilia, hali aliyopata tunaiona. Kwa hiyo kama nilivyosema tokea mwanzo, msimamo wa timu yetu, Gerard ni mwanafamilia yetu, tutaendelea kuwa naye siku na siku na siku. Mkataba sio kitu kubwa, lakini yale maisha tulikuwa tunaishi naye, ule undugu tuliokuwa nao. Hii ni taasisi ya serikali, serikali ina haki ya kumwangalia mwananchi wake. Sasa itakuwa jambo la ajabu kama sisi tutamkimbia kwa sababu ameumia. Hapana, hata sasa hivi hachezi, hafanyi chochote, lakini tuko naye. Kwa hiyo sidhani kama tunaweza kumwacha Gerard. Gerard ni wa kwetu.
Kuna hela ya usajili ambayo alikuwa na alishawahi kusikika akizungumzia kwamba hajamaliziwa, pengine kuna mkakati wote wa kumalizia kiasi chake cha pesa ambacho kwa anahitaji.
Labda muulize yeye, mkimuuliza yeye hilo jibu atawapa. Mimi ninachojua sisi tunakwenda na utaratibu na tunaenda na taratibu tulizojiwekea. Timu ya Polisi Tanzania, hakuna mchezaji anaondoka au anamaliza kandarasi yake akiidai timu. Watu wote tunawalipa bila shida yoyote. Bahati nzuri yuko hapa, mnaweza mkamuoji, mumuulize. Tunaishi naye. Kitendo cha yeye kuja hapa ni ishara tosha kwamba sisi na yeye tunaishi kwa uungwana kiasi gani. Ni mwanafamilia wetu na tunajua ni mgonjwa, ana familia, ana watoto, ana wazazi. Kwa hiyo lazima tunamwangalia kwa jicho la huruma zaidi.
Umegusia swala la bonus, unaweza ukatuambia ahadi ilikuwa nini kama Polisi wanashinda mechi dhidi ya Azam, mechi ngumu kabisa?
Sisi hatuna mechi ngumu. Sisi katika mechi zetu rahisi ni pamoja na Azam, Yanga, Simba, hizo ndo rahisi. Zile nyingine ndo ngumu zaidi. Unajua unacheza na timu kama Azam, inacheza mpira na wewe unacheza mpira. Anakupa nafasi na wewe unampa nafasi. Hapa kibasi. Kama mimi namshambulia namshambulia. Kwa hiyo sisi tuna taratibu nao kwamba mkishinda na wewe unaona anapiga kelele kipepeo kipepeo, ana rangi ngapi? Yani ina maana wanafurahia na wanaridhika na zile bonus tunazo wapa. Hatuwezi kusema bonus zetu kama za watu wengine, lakini kwa kiwango chetu na level yetu wana enjoy sana.
Unakosema rais, labda mtu mtazamaji anaweza asikuelewe, manake unasema rais kucheza na Simba na Yanga, kati Yanga aliwafunga kule kwenu.
Kutufunga ni matokeo tu, hata kimsika nifunga kunifunga, lakini angalia, muulize Nabi, muulize ulivyocheza na Polisi ni timu ya sampuli gani? Polisi haipaki basi, Polisi inakushambulia. Sisi Polisi inacheza mpira ambao kila mtu anaridhika, yani waandishi mkikapa mna enjoy, na ndio falsafa yetu. Sisi hatuogopi kufungwa, hatuogopi kufunga. Sisi tunataka kucheza mpira, na ukienda nenda kaangalie, wewe nenda katafute statistic. Polisi ikicheza na Yanga, ikicheza na Simba na Azam, usiangalie tu amenifunga goli moja, angalia ball possession, attempt on goal, kadi, utaenjoy sana.
Kalenda ya TFF inasema tarehe 16 wanakutana na Simba Sports Club.
Hao ndo wale tunawataka. Mimi nakwambia Yanga, Simba, Azam ndio tunawataka kwa sababu ndio timu ambazo wao wanacheza football na sisi tunacheza football ya chini. Tunapambana vizuri sana na ndio kipimo sahihi. Kama unavyojua ni timu ya Polisi peke yake sasa hivi katika ligi nzima haina foreigner, kuanzia mwalimu, viongozi mpaka wachezaji wa kawaida ni Watanzania kwa maana 100%. Kwa hichi ndio kipimo sahihi cha Watanzania against watu wengine wote.
Mnajivunia na hiyo.
Yes, absolutely. Kama tulivyokuwa waandishi wote wa habari hapa mlipo ni wa Kitanzania. Sisi wote ni Watanzania na ni watoto wa Kitanzania. Mwalimu wetu Mtanzania, wachezaji wetu wa Kitanzania. Na angalia katika historia ya mpira ligi hii, timu mbili tu zimewahi kuongoza ligi hii, ni Yanga na Na Polisi Tanzania. Hamna timu nyingine yote imeongoza ligi. Kwa hiyo mimi nimekaa kileleni vya kutosha. Nimemtoa kocha bora, nimetoa mchezaji bora wakati ule. Kwa hiyo ni timu inacheza mpira unawavutia watu wengi kusema kweli.
Hapo hapo kwenye Utanzania ulikosema watu Tariq Simba wanasema ana uwezo wa kucheza katika hizi timu kubwa kwa uwezo wa hali ya juu, wakimlinganisha na Aucho anachofanya ndio anachofanya yeye. Wewe unaona nini?
Mimi ukiniuliza katika midfield bora kabisa samahani, ni Tariq Simba. Kina Aucho anacheza vizuri, kina Chama nani, lakini muangalie yule mtoto anavyocheza, angalia pasi zake, angalia ukabaji wake, hana kadi, anacheza mpira mzuri. Ni hazina kubwa kwa Tanzania. Tariq ana uwezo wa kucheza timu yoyote. Na kumbuka, ni sio sisi, hata kuna vilabu vya nje viliwahi katika msimu huu kumtupia macho. Ni mchezaji mwenye discipline ya hali ya juu, anajitambua na ana uwezo mkubwa. Ni miongoni mwa midfield bora kabisa nchini.
Tuseme kuwa biashara walipoteza dhahabu ambayo umeweza kuipata wewe Polisi Tanzania.
Lo, haki ya Mungu, alipoteza dhahabu kubwa sana. Siku tunamsajili Tariq Simba tulikula kuku, tulishangilia na tulijua nini tunakitaka. Na katika mambo ambayo hatujuti Polisi Tanzania ni kumsajili Tariq Simba Lule.
Shukrani.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matawi.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.
Oh, in! Wow!